Tulikwambia kwamba familia inaongezeka na kama ambavyo unashuhudia hapo kwenye luninga, wachambuzi mbalimbali pamoja na watangazaji wa fainali za Kombe la Dunia wanamwaga wino kukubali kile ambacho watakuja kukifanya kwenye mechi 104 za Kombe la Dunia. Anaonekana hapo Edo Kumwembe maarufu kama The Living Legend akiwa ana sign makubaliano yale ya kuwa miongoni mwa jopo la wachambuzi ambao watakuwa sehemu ya kuja kuchambua fainali za Kombe la Dunia. Lakini kando yake akionekana CEO Patrick Kahemele, naye anaonekana hapo akiwa anafuatilia kwa ukaribu mno, na hii ni miongoni mwa yale ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli. Bila shaka wataonekana wengi sana wakiwa wanasaini hapo kama ambavyo inaonekana hapo Edo Kumwembe akiwa anasaini. Na huyu ni miongoni mwa wachambuzi hodari kweli kweli kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, hasa kwenye masuala ya kandanda. Ubora wake, uzoefu wake na bila shaka weledi wake ambao umejaliwa kuwa nao utasaidia kwa namna moja ama nyingine. Nikukumbushe pia miaka ya nyuma ama nikurudishe nyuma, wakati Azam Media Limited inakwenda kuanzishwa, miongoni mwa wachambuzi wa kwanza kabisa kuwahi kuajiriwa na kufanya kazi kwenye kituo hiki ni pamoja na Edo Kumwembe kama ambavyo anaonekana hapo, lakini baadaye aliondoka na kwenda kuendelea na majukumu yake mengine. Amerejea, ni kama vile amerejea nyumbani kwa ajili ya fainali za Kombe la Dunia, na unaona hapo akipeana mkono wa kheri kuelekea kwenye kazi kubwa kabisa ya uchambuzi wa mechi 104 za fainali Kombe la Dunia 2026 ambazo zinaandaliwa na mataifa kama vile Canada, Mexico na kule nchini Marekani. Kando yake pia akionekana COO Yahya Mohamed, naye yupo pia Fatma Mohamed. Hawa ni viongozi wa juu kabisa wa Azam Media Limited. Lakini pia akionekana Meena Ally, naye atakuwa sehemu ya watangazaji ama sehemu ya jopo la watangazaji na wachambuzi kwenye fainali za Kombe la Dunia, naye anamwaga wino kukubali kile ambacho wamekubaliana kuelekea kwenye fainali za Kombe la Dunia 2026. Hapa studioni tayari wachambuzi niko nao hapa. Ninaye Ayubu Faustin Hinjo, siku nyingi sana hajaonekana runingani, lakini pia Andrea Kinga Mkono naye yuko hapa. Ayubu Hinjo naye anafuatilia mchakato unavyoendelea. Hinjo, habari za wakati huu?
Salama kabisa, alhamdulillah.
Uko vizuri? Naona familia inazidi kuongezeka.
Sio familia ndogo, ni familia kubwa. Aina ya watu ambao wanaongezwa na aina ya tukio ambalo linakwenda kutokea, wanastahili kuwa sehemu ya jumba hili kubwa lenye vitu vingi la Azam Media Limited.
Ndio. Kabisa.
Wa kwanza kabisa kabla ya mimi hapa alipita Edo Kumwembe.
Ndio.
Pengine kuna kizazi wanaita Gen Z, inawezekana hawajafaidi sana kitu gani Edo ambacho amekifanya.
Ndio. Ndio.
Pengine wamemkuta akiwa kwenye electronics sana, mitandao ya kijamii na kwenye vipindi vya radio.
Ndio.
Kwa muda mchache uliopita ama miaka kadhaa iliyopita, kwa wafuatiliaji wa magazeti sasa huenda walifaidi sana sanaa yake ya kukueleza story alivyoishusha kwenye maneno 700 kwenye ukurasa mmoja pale unakuta si nini pazia la Edo Kumwembe, si jicho la mwewe na hisia zangu.
Ndio.
Hizo ni baadhi ya tunasema ni baadhi ya kazi zake ambazo amezifanya na anaendelea kuzifanya. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye amewa inspire watu wengi sana. Inawezekana kwenye tasnia ya uandishi wa habari, hasa kwenye printing medias, wengi wakawa wamemwona Edo. Lakini huyo mwingine ni Shafih. Ukimwelezea Edo ni ngumu sana kumwacha Shafih Dauda.
Ndio.
Edo alikuwa kwenye printing media, kwenye magazeti, Shafih akawa anasikika sana upande wa radio. Kwa hiyo kukawa na watu wawili ambao wanakupa ladha tofauti. Huyu anakupa ladha ya macho kuweza kusoma sanaa ya namna gani midondoko ya maandishi anayadondosha kwenye karatasi, lakini Shafih Alikuwa anakupa ladha kwenye masikio yako, namna gani ambavyo unamsikia akijaribu kuelezea kitu. Inawezekana wewe unafahamu kwa njia hii, lakini kwa uzoefu wake anakuelezea kwa mapana zaidi na unamwelewa. Kwa hiyo ni watu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kundi kubwa la wanahabari wa kizazi kilichopita na pengine hawa wanaokuja.
Sasa huyu ni Shafih Dauda naye hakisha akiwa na saini hapo na ameshamaliza kusain makubaliano yale ya kuwa miongoni mwa jopo la wachambuzi kwenye fainali za Kombe la Dunia ambazo zitaonyeshwa kupitia kituo hiki cha Azam TV, mechi zote 104 ndani ya Azam TV, na anakubaliana ama amekubali, na sasa wanakwenda kupata picha ya pamoja kumbukumbu ya siku na tarehe kama ya leo, kuweza kuona wamekubaliana mambo kadha wa kadha kuelekea kwenye fainali za Kombe la Dunia. Hapa sasa wanabadilishana mawazo namna ambavyo kila mmoja na burungutu lake pale na bahasha yake amini makubaliano ambao wamekubaliana kama ambavyo inaonekana hapo, na naona utaratibu umezingatiwa, wenyewe wanasema itifaki imezingatiwa, au sio bwana Kinga Mkono?
Imezingatiwa, yeah.
Kabisa kabisa. Itifaki imezingatiwa.
Itifaki imezingatiwa, watu naona wa maana kweli kweli.
Imezingatiwa, yes. Na jambo kubwa linahitaji watu wa maana. Linahitaji watu wakubwa. Unajua wanasema tukio kubwa linahitaji watu wakubwa waje waonyeshe kile walichokuwa nacho na kuambia Watanzania, kuwahabarisha Tanzania zaidi ya kile kinachoonekana uwanjani. Unajua wakati mwingine watu wanataka kusikia zaidi ya kile kinachoonekana kwa sababu kila mtu anatazama kwenye macho yake. Lakini kwa nini kinatokea? Umeona, na World Cup ya mwaka huu ina vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo nadhani kuna nafasi kubwa ya hao watu kuja kuleta mawazo mapana, mawazo mbadala, kuwaambia watu World Cup inakuwaje na kwa nini iko hivi na mechi hizi zinategemewa kwa namna gani. Kwa hiyo hizo ni chambuzi ambazo watu wengi watataka kuzisikia, na ili na sisi tukikaa kwenye vijiwe vyetu tuweze kuambia watu hili na ile ambalo tumekipata na tukiona. Kwa hiyo nadhani kwangu hii kabisa, na wamefuatilia kwenye mpira kwa
Na ni watu wenye exposure hali ya juu sana,
Wapo pale ambao wameenda kabisa kwenye finali hizi za World Cup miaka kadhaa iliyopita.
muda mrefu. Peter, yes.
na akiwemo huyo Shafih Dauda.
Shafi Edo.
Shafi Edo ishaenda Brazil 2014, Afrika Kusini na michuano mingine Champions League.
Kwa hiyo nadhani
Yani kwa hiyo ile exposure ambayo amezungumza Kinga Mkono inakwenda kulenga moja kwa moja kwa hawa watu ambao watakuwa sehemu ya Azam Media kwa finali za Kombe la Dunia.
Sawa sawa, Ayubu Hinjo huyo akimaliza hivyo.